Karibu kupitia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa hapa Udambwi Media. Na leo nimekuletea orodha ya mizimu iliyoibiwa mkoani Kigoma. Je, umewahi kusikia milango saba ya kuzimu ya Ziwa Tanganyika? Sio hadithi za kusikika, ni vitu ambavyo vipo na vinatendeka hadi sasa. Tutaileta mada hiyo siku zijazo. Leo tunazungumzia mizimu iliyoibiwa mkoani Kigoma. Kwanza fahamu maana ya mizimu ni nini. Mizimu ni roho zilizoishi katika mwili kabla ya kuingia duniani. Katika baadhi ya dini na mila, inaaminika kuwa mizimu inaweza kuwa na faida kwa watu walio hai duniani na ina uwezo wa kuwasiliana nao kwa kutumia njia mbalimbali kufuatana na mazingira au utamaduni. Kwa kifupi ni kwamba imani yetu sisi wa Afrika katika dini zetu za jadi kabla ya Uislamu na Ukristo tulikuwa na imani ya mizimu, lakini kila jamii ina namna yake ya pekee ya kuwaza na kushughulikia imani hizo. Ndiyo maana kukawa na ibada ya matambiko. Tambiko, kutamba ama kutambika, ni utekelezaji wa ada maalumu ili kutuliza mizimu, mababu au mapepo. Mara nyingi matambiko hufanyika kwa kuambatana na kafara. Baadhi ya makabila huweza kuchinja nyama, wengine hutumia pombe na kadhalika. Kimsingi, kafara inayotolewa katika tambiko hutegemeana na kabila na mzimu husika. Na kwa hapa Kigoma, matambiko ya Waha ni tofauti na matambiko ya Wanyema. Dhumuni la kutambika ni kupata baraka, kuponyesha maradhi, kuomba msaada, kutuliza mizimu, kuiridhisha na kadhalika. Matambiko huwa hayaaminiki sana katika imani ama dini, kwani huchukuliwa kuwa ni ushirikina na kukufuru. Mara zote matambiko huaminika katika makabila kama mila na desturi za jamii hizo. Kila kabila huwa lina mizimu yake na pia kuna mizimu ya asili kutokana na eneo husika. Kigoma kulikuwepo na mizimu ya asili mbali na mizimu ya makabila yetu. Nikisema mizimu ya asili namaanisha ni mizimu ile ambayo haifungamani na kabila, ni roho za viumbe ambao hawakuwahi kuishi duniani. Je, kuzimu ni wapi? Kuzimu ni mahali ambapo watu huwasiliana na roho za watu waliofariki dunia hapo zamani. Kuna mizimu iliyoumbwa katika hali hiyo, yaani haikuwahi kuwa binadamu hapo zamani. Sehemu zinazopatikana hizo roho ambazo hazikuwahi kuwa binadamu ndio panaitwa kuzimu. Kwa hiyo kuna imani ya mizimu ya aina mbalimbali, mizimu ambayo ni roho za watu waliokufa na mizimu ambayo haijawahi kuwa binadamu. Kwa kuwa mizimu ni roho, haina umbo maalum, lakini ina uwezo wa kutokea katika umbile tofauti tofauti kama vile mtu, mnyama, mdudu, mimea au vitu visivyo na uhai. Huku kwetu Kigoma, mti wa mrumba ulitumiwa sana kama mti wa kiibada katika matambiko mengi. Mizimu mizuri ni wahenga, yaani roho za watu ambao walipokuwa katika hali ya ubinadamu waliishi vizuri kulingana na tamaduni na matakwa ya jamii. Walikuwa na sifa nzuri hawa. Sasa ni mizimu mizuri ambayo hulenga kulinda jamii au mtu mmoja mmoja dhidi ya matatizo. Hivyo pale mtu anapokumbwa na matatizo, wahenga humsaidia. Aidha, kufanikiwa au kutokufanikiwa kwa jamii katika masuala mbalimbali kunatokana na uhusiano wao na wahenga. Jamii inapaswa kufuata mila na desturi zake na kuepuka kadri iwezekanavyo kuvunja miiko ya jamii, kwa sababu kufanya hivyo kuna waudhi wahenga. Mtu anayefuata kanuni zote hulindwa, hupata mafanikio na kuishi kwa amani, ilihali yule anayekiuka mila na desturi hupatwa na majanga makubwa au anaweza kuiingiza jamii nzima katika matatizo kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wahenga kujitoa katika ulinzi na hivyo kuyaachia mizimu mibaya nafasi ya kufanya mambo mabaya au wahenga na hivyo kuyaachia mizimu mibaya nafasi ya kufanya mambo mabaya au wahenga wenyewe kutoa adhabu kwa jamii au kwa mtu mmoja mmoja. Aidha, inasadikiwa kuna mizimu mibaya ambayo malengo yao ni kuidhuru jamii na wakati mwingine hujitokeza kama pepo ambao huwaingia na kuwadhuru watu. Baada ya Uislamu na Ukristo kuenea barani Afrika kusini mwa Sahara, yanatumika pia majina yanayotokana na lugha ya Kiarabu kama mashetani au majini ambayo kwa asili yana maana tofauti. Hao mizimu mibaya huwa na kinyume cha sifa hizo hapo juu, yaani walipokuwa binadamu waliishi katika hali isiyotakiwa katika jamii au inayochukuliwa kuwa ni ya kutia aibu, halafu kufa katika hali inayochukuliwa kuwa ni ya laana. Aidha, inasadikiwa kuwa baadhi ya mizimu mibaya hutokana na watoto ambao walikufa kabla ya kuzaliwa. Hao huidhuru jamii kwa sababu huwa na hasira na hutaka kulipa kisasi. Maana nyingine ni kwamba mizimu ni nishati, yaani energy, roho au haiba, yaani personality ya mtu ambaye amefariki dunia, lakini roho yake imekwama katika sehemu iliyo kati ya dunia, yaani ulimwengu wa dunia, na mahali ambapo roho hiyo inatakiwa kwenda kuishi baada ya maisha ya hapa duniani kukamilika. Yaani ni ulimwengu usioonekana, afterlife, na wazungu wanasema ni land of the soul. Roho hizi zinakuwa hazijui kama zimekufa katika ulimwengu wa dunia, ama hazitaki kuamini kama zimekufa katika ulimwengu wa dunia, ama hazikubaliani na kifo chao katika ulimwengu wa dunia. Mara nyingi roho hizi huwa ni roho za watu ambao walikufa katika mazingira yanayotatanisha kama vile kufa kwa kuuliwa bila sababu, yaani cold blood, kutolewa kafara, ama kufa baada ya maisha ya msukuleni. Kwa ufupi, hizi huwa ni roho za watu ambao walidhulumiwa haki yao ya kuishi hapa duniani. Mizimu inaweza kujidhihirisha na kuonwa na wanadamu katika namna tofauti tofauti, kama vile mizimu huwatokea ndugu, jamaa na marafiki zao wakiwa katika maumbo, sura zao wakati wanaishi duniani. Mara nyingi huwatokea wakiwa na nguo wanazopenda kuzivaa wakati wa uhai wao. Sauti na harufu. Hapa kwenye harufu, mzimu unapomtokea mhusika hujidhihirisha kwa harufu yake ya mwili. Kila mtu ana harufu yake ya mwili. Watu huweza kuwatambua watu wao wa karibu kwa harufu zao za asili ama perfume. Katika perfume, mzimu utamtokea mtu kwa harufu ya marashi ambayo alikuwa anapenda kuyatumia wakati yupo duniani katika ulimwengu wa dunia. Wakati mwingine mzimu unaweza kuwatokea ndugu, jamaa na rafiki zake kwa kuwashika. Kwa ufupi, mzimu ni roho ambayo imewahi kuishi katika ulimwengu wa dunia kama mwanadamu ama mnyama. Tofauti kubwa kati ya mizimu na mapepo ni kwamba mizimu ni roho za watu ambao waliwahi kuishi hapa duniani kama binadamu, ili hali mapepo, yaani demon, ni roho ovu ambazo hazijawahi kuishi hapa duniani kama mwanadamu. Hivyo kuna mizimu mibaya na mizuri. Mizimu ina nguvu kubwa za kudhuru, kuponyesha, kusambaratisha, kuunganisha. Mzimu pia unaweza kutumika kufanya kile unachokitaka wewe mwanadamu, ikiwa ni pamoja na kuitumikisha, kukufanyia kazi, kukutajirisha, kukuondolea matatizo na kadhalika. Inaaminika kwamba ni mizimu ambayo hutumika kukausha maji wakati wa ujenzi wa madaraja makubwa duniani, na ndio sababu ndugu zetu wazungu hupendelea kuzifanya kazi hizo nyakati za usiku, kwa sababu kuna viumbe wanavitumikisha. Mfano wa hayo ni daraja maarufu nchini Ujerumani liitwalo Rakotzbrücke, pia huitwa daraja la Shetani, The Devil's Bridge. Daraja hili lilijengwa na mizimu, kwani ilikuwa ngumu sana kwa wanadamu kujenga. Mizimu ilikubali kujenga daraja kwa kukubaliana na roho ya mtu wa kwanza kuvuka daraja hilo ndiyo atakuwa kafara. Pia kuna mizimu inayotumika katika migodi. Na hii ni orodha ya mizimu ya asili inayosadikika kuibiwa kutokea Kigoma na imehamishiwa nchi za mashariki ya mbali na inatumika huko kunufaisha jamii za huko. Namba 1 ni mzimu wa Rutale. Tangu kuchukuliwa mzimu huu hakuna tena maajabu pale Rutale, yamebaki maji tu. Mzimu kwa sasa unafanya kazi nchi za watu. Kuthibitisha hilo, kwa sasa Rutale hakuna tena masharti katika uchotaji maji tofauti na zamani. Masharti yalikuwa ni mengi na matukio yalikuwa ni mengi. Mzimu nambari 2 ni mzimu wa Tanganyika. Ziwa Tanganyika lina milango 7 ya kuzimu. Ni mada hiyo tutakuja kujadili siku za usoni. Inasadikika milango yote imefungwa, hakuna tena mawasiliano ya kufika huko tangu mzimu huo kuondolewa kwa upande huo wa Kigoma. Kuthibitisha hilo ni kwamba shughuli nyingi za kibiashara Zinazotokana na maji kwa sasa hazina tena faida kama zamani. Mzimu nambari 3 ni mzimu Nondwa. Jiwe la Nondwa pale Kibirizi halina tena maajabu tangu mzimu wake kuibiwa na kuhamishwa. Ilikuwa ni maarufu bibi harusi kupitishwa akiwa amefunikwa kichwa karibu na jiwe la Nondwa. Ili boti livuke hapo ni lazima bibi harusi afunikwe kichwa. Jiwe Nondwa ndio kizio cha msingi cha jiwe cha mwambao wa kaskazini mwa ziwa Tanganyika. Nambari 4 ni mzimu wa Mongonya. Uliwahi kusikika lakini kwa sasa hausikiki tena tangu kunyakuliwa kwake. Nambari 5 ni mzimu wa Kalunga. Huu ni mzimu wa kabila la Wagoma na Wabembe waliusimika hapa Kigoma. Wagoma waliutupa, Wabembe wakauchukua, kwa sasa upo Ulaya. Kinyago cha Kalunga huuzwa kati ya dola 100,000 hadi dola 70,000. Ni mzimu unaofanya kazi hadi sasa huko Ulaya. Nambari 6 ni mzimu wa Jogoo. Ulipatikana kijiji cha Sibwesa, eneo la Rasini kwenye mawe, uliporwa miaka 1980. Ndio mzimu uliokuwa unaongoza mazao ya ziwa, samaki na dagaa katika mwambao wa Kigoma. Ulikuwa ukionekana mchana kweupe, mfano mtu anayesimama na jogoo alikuwa akiwika eneo hilo. Inasemekana mzimu huu uliwakimbia kutokana na tabia ya ushirikina zaidi kijijini hapo, na baadhi husema mzimu huu uliibiwa. Nambari 7 ni mzimu wa Kipempa. Huku Ujiji, mzimu huu ulikuwa ukigeuza madarasa ya shule kuwa treni na kusafirisha watu nyakati za usiku, watu wenye siri za giza. Kwa mujibu wa mashuhuda wachache waliwahi kusimulia, mzimu huu ulifutika tangu miaka 1970. Shule ya msingi Ujiji na Kapampa zimewahi kutajwa katika sakata hili la ajabu. Nambari 8 ni upande wa Kigoma Kaskazini, Kibondo na Kasulu. Mizimu mingi imeibiwa huko na kusafirishwa nchi za mashariki ya mbali. Nikwambie tu yote uliyoyasikia hapa sio nadharia tu, yamethibitishwa kwa vitendo na yameelezwa kutoka kwa wakongwe wa miji ya Kigoma. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Udambwi Media. Karibu na asante.